Ni lazima uikunje. Zipo principles za kwenda mbinguni. Hivi leo hii unamwona mtu anaingia kanisani hapo amevaa kaptula, ni principles za kuingia kanisani? Utamshangaa. Zipo principles za kwenda mbinguni. Acha dhambi, acha michanganyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu, tunaomba tusomee ile Mathayo 23 mstari ule kuanzia 25 mpaka 28. Maliza moja kwa moja.
Mathayo
23.
23 mstari wa kwanza
Na mstari ule wa 25 mpaka wa 28.
nitasoma Mathayo 23 na mstari ule wa 25.
Amen. Naam.
Biblia inasema hivi: ole wenu waandishi na Mafarisayo,
Naam. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa
wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe
mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake
na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi.
vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi.
26.
26.
Ewe Farisayo kipofu,
Ewe Farisayo kipofu,
safisha kwanza ndani ya kikombe,
safisha kwanza ndani ya kikombe, ili nje yake.
ili nje yake nayo ipate kuwa safi.
Naam.
Mstari wa 27.
Naam.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yanaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote.
Naam. Naam. Naam.
28.
28 malizia.
28. Vivyo hivyo nyinyi nanyi kwa nje mwaonekana, nitarudia, vivyo hivyo nyinyi nanyi kwa nje mwaonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Safisha ndani ya moyo wako.
Amen.
Safisha kwanza ndani.
Yes.
Unaonekana nadhifu, umevaa suti nzuri, unaabudu, unaimba kwaya, lakini umejaa uchafu. Matendo yako hayasadifu kile tunachokiona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Leo hii wanakwaya wanaziniana, washirika kwa washirika wanaziniana.
Kazi hapo baba.
Utaenda wapi kwenda kumshawishi mtu aje kanisani? Anakuja kukuangalia wewe unayemwambia vipi. Unaenda kumweleza habari hizo, anaanza kukutathmini, anakushusha na kupandisha. Bwana Yesu asifiwe. Tujitathmini watumishi wa Mungu.
Amen.
Twende tukaelezane ukweli. Principles za kwenda mbinguni ni nini? Kataa dhambi.
Yes.
Kataa dhambi kwenye maisha yako. Ikatae.
Ndio.
Ni bora kanisani mkaa watu 20 mtakao kwenda mbinguni, lakini kuliko mnakuwa na watu wengi lakini ni mizigo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Twende tukalitengeneze kanisa ambalo lina watakatifu.
Kweli kabisa.
Neno linasema watakatifu waliopo duniani nimependezewa nao. Mimi na wewe kuwa watakatifu inawezekana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Mbinguni hatuendi kwa mafuta. Mbinguni hatuendi kwa maji. Mbinguni tunakwenda kwa utakatifu.
Yes.
Haleluya. Tuikatae dhambi kwenye maisha yetu. Unaomba sana lakini bado majibu hayaonekani. Angalia wapi unakosea. Nenda shughulika na dhambi. Shughulika na tabia ya asili. Shughulika na ile dhambi ya asili. Yawezekana kuna vitu babu zako walivifanya. Nenda kataa ile dhambi, nenda kaikataa. Jitenganishe na ile dhambi, jitenganishe na maagano ya babu zako, jitenganishe na ile dhambi ya ukoo. Ikataa ile dhambi, mwambie dhambi niachie. Dhambi mimi sio sehemu ya maisha yako. Ninaikataa hii dhambi, jitenganishe nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana walichinja mnyama, lakini wewe ita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu. Ikataa ile dhambi. Kataa maagano walioyafanya.
Yes.
Yawezekana kuna uchawi walioufanya babu zako, jitenganishe nayo. Dhambi ni mlango wa mauti. Kadri unavyozidi kuisogelea dhambi, ndivyo unavyosogelea kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Kadri unavyozidi kuisogelea dhambi, ndivyo unavyozidi kusogelea mauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Niwape story moja. Kulikuwa na bwana mmoja alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Kabla hajaokoka alikuwa ni mwizi. Alikuwa ni mwizi, anavunja nyumba za watu, anaiba. Lakini baadaye akaokoka, alipata neema, akaokoka. Baada ya kuokoka akawa anahubiri masokoni, wapi wapi, anahubiri. Kwa kweli Mungu alimtumia kwa viwango vikubwa sana. Sasa baadaye ile dhambi ikaanza kumfuatilia kwa sababu hakuikataa. Unaona, unapotubu kataa ile tabia yako ya asili. Ile tabia ya asili ni tabia ambayo inatembea vizazi na vizazi, ikatae. Kuna familia zingine watoto wanazaliwa asili yao ni kiburi tu, kiburi tu, yaani ni kiburi tu ndio asili yao. Kuna familia zingine watoto wanazaliwa ni dharau tu. Kuna familia zingine mtoto hawezi kuolewa, binti hawezi kuolewa bila kuzaa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kataa hiyo laana. Mungu hajapenda hivyo. Kuna watu walikutamkia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno yana nguvu katika ulimwengu wa roho. Vile utakavyotamka ndivyo utakavyokuwa.
Kweli kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi yule kijana akarudi kwenye tabia yake ile ya asili. Maana babake alishafariki siku nyingi, ila story nilizopata babake naye alikuwa ni mwizi. Kipindi fulani na mimi nilikuwa kwenye mambo ya siasa, tukiwa kwenye kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, kuna mtoto akawa amekuja kumpa taarifa mama yake, naye alikuwa kwenye kikao, kwamba mama wamekamata mwizi nyumbani. Tukakurupuka kwenda pale. Tunapofika pale nikamkuta yule mtumishi wa Mungu kwenye kaptula humu, mablaizi, madispisi nini. Alivyoniona mimi, kaka, naomba unisaidie. Mimi nikaondoka, maana ukimsaidia pale wanakurudia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweza wakamwacha hata yeye wakakuua wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule jamaa walimuua, walimchoma moto. Shida ilikuwa ni nini? Dhambi ile ya asili hakuikataa. Kataa dhambi ya asili. Dhambi ya asili inatembea vizazi na vizazi. Haleluya, watu wa Mungu. Ikatae dhambi ya asili. Kama kuna leo hii, kama kuna dhambi ambayo ilikuwa inafunga biashara yako, leo lazima ikuachie. Ile dhambi, ile laana ambayo akina babu walikuwa wanaifanya, ambayo imezuia uchumi wako, leo lazima ikuachie kwa jina la Yesu. Kama kuna dhambi ambayo ilifunga biashara yako, leo lazima ikuachie kwa jina la Yesu. Ninatamka lazima ikuachie kwa jina la Yesu. Ninatamka tena lazima ikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Watu wanapenda injili nyepesi nyepesi. Hawataki injili za kuwapeleka mbinguni. Wanataka injili za pokea magari, pokea majumba. Majumba hayakupeleki mbinguni. Magari hayakupeleki mbinguni. Uwe na Yesu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Yes, yes, Jesus.
Safisha kwanza ndani. Safisha ndani kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Haleluya.
Kama unanielewa punga mkono wako. Yesu hadhihakiwi.
Yes.
Unapotangaza habari za Yesu, huo unamaanisha utakuja kuumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umefika sasa, tuelezane ukweli. Tuelezane ukweli. Tuache mbwembwe. Mbwembwe zimekuwa nyingi sana makanisani. Injili inabatilishwa. Neno la Mungu limegeuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawaelezi watu ukweli kwamba njia ni hii. Watu wanabatilisha, wanahitaji fedha, wanahitaji mali, wanahitaji kujinufaisha wenyewe, lakini neno la Mungu wanalipindua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umenielewa tena punga mkono. Tutaelezana ukweli, hata mchukie. Mimi sina mbwembwe, nitakueleza ukweli. Principles za kwenda mbinguni ni hizi. Principles za kupokea miujiza ni hizi. Mungu hawasikilizi watu wenye dhambi. Haleluya. Yawezekana hata huduma yako imefungwa, kuna vitu walivyofanya huko mababu zako. Shida sio wewe, shida ni babu zako. Walikuwa na maagano yao, lakini hujashughulika na yale maagano yao. Umeangalia hapa, hujaangalia nyuma huko. Bwana Yesu asifiwe. Omba wewe, komboa kizazi chako. Omba, komboa kizazi chako. Haleluya, watu wa Mungu. Komboa kizazi chako. Funga, mwambie Bwana, nimekosea wapi? Bwana, nimekosea wapi? Mbona sijibiwi? Mwambie. Haleluya. Lazima nikueleze ukweli.
Yes.
Lazima nikueleze ukweli. Ukweli uko kwenye neno la Mungu. Acha dhambi. Kataa dhambi kwenye maisha yako. Kataa michanganyo kwenye maisha yako. Utamwona Bwana. Ukiamua kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu kikweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo waua maono, vision killer, wapo. Hawatamani kusonga mbele. Hawatamani kukuona unamtumikia Mungu. Hawatamani kukuona unafanikiwa. Wanakutamkia maneno mabaya. Haleluya. Maneno yana nguvu katika ulimwengu wa roho. Umri uliofikia hapo, kuna watu walikuwa wanakutamkia maneno mabaya, maneno mabaya mpaka umefika hapo. Hujapata nafasi ya kufuta yale maneno. Haleluya.
Amen.
Futa yale maneno, wageuzie wenyewe.
Yes.
Ondoa laana, futa, tengua yale maneno yao.
Yes. Jesus, Jesus.
Futa matamshi yao katika ulimwengu wa roho. Yafute. Mungu akurejeshee maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Tufungue kitabu cha Ufunuo ile 22 mstari ule wa kuanzia 30, kuanzia mstari wa 10. Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana 22 kuanzia mstari wa 10 mpaka 15. Soma mtumishi wa Mungu.
Nitasoma.
Amen.
Ufunuo wa Yohana sura ile ya 22 na mstari ule wa 10 hadi wa 15.
Amen.
Biblia inasema hivi.
Naam.
Akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Naam. Naam.
Kwa maana wakati huo umekaribia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana wakati huo umekaribia.
Yes.
Kwa maana wakati huo umekaribia. Mipango ya shetani au nabii wote uliokuwa umetolewa kwa ajili ya shetani, yeye yote ameshamaliza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yote yameshaonekana. Yote yameshaonekana, yote. Watu wanaoana, wanawake kwa wanawake wanaoana, wanaume kwa wanaume wanaoana, watu wenye kupenda fedha wanaua watoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuone nini?
Yes. 11.
Amen.
Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu.
Amen.
Na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu.
Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu. Mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu.
Yes.
Azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa.
Wewe unayejitakasa, ongeza, piga goti sana, endelea kuomba rehema, endelea kuomba toba. Wakati tulionao sasa hivi ni kuzidi kumsogelea Bwana, ni wakati wa kunyenyekea, ni wakati wa kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Maji hayakufikishi mbinguni, mafuta hayakufikishi mbinguni.
Kabisa.
Mbwembwe hizi ni mbwembwe. Haleluya, hizi ni mbwembwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shuka mtumishi wa Mungu, endelea mpaka mstari wa 15.
12. Tazama naja upesi, na ujira wangu
Tazama naja upesi na ujira wangu huu pamoja nami.
u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Hakika Bwana hana upendeleo, atakulipa kama kazi yako ilivyo.
Yes. 13.
Naam.
Mimi ni Alfa na Omega,
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho.
Amen.
14.
Naam.
Heri wazifuao nguo zao,
Heri wazifuao nguo zao,
wawe na amri kuendea huo mti wa uzima,
wawe na amri kuuendea huo mti wa uzima.
na kuingia mjini kwa milango yake.
Amen.
Mstari wa 15.
Naam.
Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu
Naam. Na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu.
na kila mtu apendaye uongo na kufanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwishoni hapo inasemaje? Huko nje?
Nitarudia 15 mstari wa mwisho huu. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kufanya.
Naam. Naam.
Nirudie.
Inatosha. Kataa kuwa na Mungu mgeni kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Usimruhusu Mungu mgeni akae ndani yako. Yesu unamweka wapi? Yesu unamweka wapi? Nuru na giza vikae pamoja.
Kweli.
Yesu unamweka wapi? Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Lazima tuelezane ukweli. Lazima tuelezane ukweli. Kataa dhambi. Nyakati tulizonazo ni nyakati mbaya. Nyakati tulizonazo ni nyakati za hatari.
Kweli.
Shetani ameingia makanisani. Haleluya.
Kweli.
Si kila mtumishi ni mtumishi. Haleluya. Si kila mtumishi ni mtumishi wa Mungu. Kuna watumishi wengine ni watumishi wa miungu. Haleluya. Wapo madhabahuni, mapepo yanawatii, lakini sio mtumishi wa Mungu. Mbona wapiga ramli na wenyewe mapepo yanawatii? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na akili. Tuwe na akili sana. Dunia imefika mwisho.
Kabisa.
Dunia imefika tamati.
Kabisa.
Kuna makanisa niliona wanaenda kanisani, unamwombea mtu, unamuogesha, mchungaji anamuogesha mshirika, anavua nguo zote, unamuogesha. Dunia imefika wapi?
Dunia imefika mwisho.
Dunia imefika wapi? Dunia imefika mwisho. Tuwe na akili ya watumishi wa Mungu. Haya mambo yapo. Sasa haya tunayoyasikia yapo yanayofanyika sirini, hatuyaoni, hatuyasikii. Ni wakati wa kuomba sana. Ni wakati wa kuliombea sana kanisa. Ni wakati wa kuombea sana watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuikatae sana dhambi, hasa ile dhambi ya asili. Tuikatae. Tuikatae. Ukiwa na kitu ndani yako, jitahidi kuikataa ile dhambi ya asili, kwa sababu ile dhambi ya asili inaanza kuleta tabia. Haleluya.
Amen.
Inaanza kuleta tabia. Kinaibuka kiburi, kinaibuka dharau. Wakati mwingine unaweza ukasikia maneno ya Mungu ukaanza kujifyonya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Lazima niwaeleze ukweli ndugu zangu. Tuache mbwembwe, tuikatae dhambi. Sijaja kwa ajili ya kuhubiri, nimekuja kwa ajili ya kufundisha. Sijaja kwa ajili ya kuwahubiri, ila nimekuja kuwafundisha principles za kwenda mbinguni. Basi hili neno ninalowafundisha leo silo nililokusudia kuwafundisha, ila Bwana ameniambia hivyo. Yawezekana kuna sababu.
Yes.
Kila jambo lina sababu. Kuna mtu yawezekana ile dhambi ya asili ilikuwa inasumbua, alikuwa hapati mtoto. Leo hii natamka atakwenda kunyonyesha. Yawezekana kuna mtu ile dhambi ya asili ilikuwa imefarakanisha ndoa yake, akikataa ile dhambi ya asili, leo tunatangaza urejesho. Bwana atarejesha ndoa yake kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati umefika, lazima tuelezane ukweli. Mathayo 3:1-2.
Mathayo 3.
Naam. Tuliambiwa nini? Mstari hiyo wa kwanza na wa pili.
Mathayo 3 mstari wa kwanza na wa pili.
Naam.
Biblia inasema hivi. Siku zile, nitarudia, siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, mstari wa pili, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Naam. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tubuni, ufalme umekaribia. Wakati wa kurudi Yesu umekaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoona makanisa kila sehemu, Bwana anataka kulitimiza. Haleluya. Bwana anataka kulitimiza lile kanisa alilokusudia. Anataka kulitimiza neno lake. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tubuni. Tubuni dhambi. Ikatae dhambi ya asili. Iambie dhambi, acha kunifuatilia. Iambie dhambi, mimi sio sehemu yako. Ikatae dhambi. Tutasimama hapa na kuikataa hiyo dhambi kwa pamoja. Tutaomba kwa pamoja hapa tukikataa hiyo dhambi. Baba, hukuniambia muda mpaka saa ngapi? Na haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu, tunaelezana ukweli, msichukie.
Amen.
Mtu ambaye anakuacha upotee hakusaidii.
Kabisa.
Kuimba kwaya, kucheza hakukupeleki mbinguni. Kusema Bwana asifiwe hakukupeleki mbinguni. Kuwa mimi mchungaji hakunipeleki mbinguni. Mbinguni wanaenda watakatifu tu.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu. Mbinguni kinaenda kitakatifu peke yake. Haleluya.
Amen.
Wanakwaya, Mungu awasaidie sana. Ombeni sana. Ombeni sana. Ombeni sana. Ni wakati wa kumwomba Mungu sana. Ni wakati wa kunyenyekea sana. Ni wakati wa kuomba toba sana. Unapoomba toba, mwambie Bwana, nisamehe. Yawezekana vizazi na vizazi walikosea. Kuna mahali walikosea. Bwana nisamehe. Bwana ataachilia nguvu mpya. Tunaomba kila siku vipawa kwenye kanisa. Tunaomba kila siku karama kwenye kanisa. Karama ziinuke, vipawa viinuke.
Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Haleluya. Basi ni wakati huu sasa, ninaomba tusimame. Naomba wimbo wa kuabudu. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, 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 Baba yangu ni Mungu. Usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu.